Dada uko hapa ukikaanga kitunguu. Dada uko hapa ukitengeneza kitanda. Dada uko hapa ukipamba nyumba. Uko hapa kwa kusudi. Your purpose. Uko hapa kwa kusudi moja. Ufanye kazi ya Bwana. Ufanye linalopendeza Bwana. Kila jaribu linalokuja ni la kukuhimiza.
Hey.
Kila jaribu linalokuja la kufanya nini? Labda ulikuwa umelala.
Yes, sir.
Labda shetani alikuwa amekuwekea uzio kidogo njiani. Labda ni dereva alikuwa anaendesha akakutana na road block ya maaskari njiani. Huenda shetani amekuwekea road block.
Kizuizi.
Yaani amekuwekea kitu cha kukufanya usiendelee. Usiangalie ugonjwa, usiangalie jaribu, usiangalie vita. Mwambie Bwana, niko tayari kukutumikia. I will of God. Nifanye mapenzi ya Mungu na kutumikia Bwana. Nashukuru umemleta shetani akaniamsha. Niko nimelala. Naomba usinifanye nilale tena.
Hallelujah.
Amen. Praise the Lord, amen.
My goodness.
Mungu wangu.
How call you suffer physical pain in the spirit.
Amen. Hey, Mungu akashuka chini kwa mfano wa akashuka kwa mfano wa mwanadamu katika mwanadamu Kristo Yesu aone maumivu.
Kwa hiyo alikuja ashuka aone nini? Hakuna utakayomwambia.
Woo, glory.
Hakuna utamwambia ulipata shida. Yeye ameshashukaga akayaonja yote. Alikaa hapa miaka 33. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Kwa hiyo hakumaliza dakika 32.
Amen. Yes, sir.
Miaka aliyoishi hapa 33 hakumaliza dakika hizi 32.
Hallelujah. Glory.
Na sisi tunaambia siku moja kwa Mungu ni miaka 1000 ya masaa 12. Kwa hiyo kila masaa 12, hakikisha katika masaa 12 ya miaka 1000, hakikisha siku hata masaa 11 unamtumikia Bwana. Lile limoja liyo la kwako,
Amen. Hallelujah.
ambayo ni sawa na kuishi miaka 900 kwa Bwana kumtumikia Bwana.
Amen.
Sikusudii kuwa mkorofi. Nataka kuziamsha nafsi zenu.
Praise the Lord.
Nataka kuamsha aliyelala. Nataka kumwamsha aliyesinzia. Go forward.
Songa mbele.
Amen.
Amina.
He God do it.
Amen.
He God do it.
Asingeona maumivu.
So good unfold himself and he was made in the image of man
Amen. Hangeweza. Kwa hiyo Mungu akajifunua mwenyewe na akafanywa kwa mfano wa mwanadamu
to redeem the man that was lost sin.
kukomboa mwanadamu aliyepotea.
Oh yes. Mimi na wewe. Kwa hiyo hii kazi ya Kalvari hakuna yani Kalvari kwa kusudi ilitengenezwa kwa ajili yangu iliyopotea. Na sasa kama nimekombolewa na ule uhai ukabaki ndani yangu, hatimiliki hakiki. Unajua ukinunua shamba mahali lazima upate mkataba.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Si ndio hatimiliki hakiki sahihi? Mjini kama huna hatimiliki hakiki, ina maana muda wowote unaweza kuitwa mwizi, mvamizi na ukakamatwa ukafukuzwa. Si ndio maana yake? Na shetani kwenye ulimwengu wake huu lazima upate hatimiliki hakiki. Na hatimiliki tunaipata baada ya yeye kufanyika mwili. Kifo chake pale Kalvari, ukombozi wake pale Kalvari ilikuwa ni kuleta ile hati miliki. Nilitarajia watu wa Laodikia kukubali hati miliki. Nilitarajia watu wa Laodikia kutetea hati miliki. Nilitarajia watu wa Laodikia kuona si wao wanaoishi, ni Kristo akiishi ndani yao. Nilitarajia kuona watu wa Laodikia wakisema, jamani, you must be born again. You flesh is flesh, spirit is spirit, holy is holy.
Nyama ni nyama yake Mungu mwili wake.
Hallelujah.
Mwili ni mwili wake.
Nilitarajia kitu cha namna hiyo. Sikutarajia matamshi ya kukana kwamba hakuna roho. Antichrist the come the church.
Ni roho ya mpinga Kristo kanisani.
Ni Roho Mtakatifu imekuja wapi? Inapinga. Mimi sipingi. Nail down. Yaani nagongea msumari mpaka mwisho.
Naigongelea.
Roho Mtakatifu yu hai leo. Na yeye ndiye mtetezi leo. Na yeye ndiye anayelitetea neno lake. Mungu nabii anasema Mungu anaweza kuinua mtu mmoja, sio watu 10.
Hallelujah.
Daima ya Mungu amekuwa na mtu mmoja katika kila kizazi. Alikuwa na nabii, alikuwa na mtume, Alikuwa na Yesu, leo ana, oh my, thank you Jesus.
Amen.
Leo ana bibi harusi.
Hallelujah.
Jamani, mnampenda? Mimi sihubiri, natoa salamu tu, nimwambie kijana wangu leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Leo natoa nini?
Salamu.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Natoa salamu tu.
Amen.
Sihubiri. Leo sifanye nini?
Thank you, Lord.
Sihubiri, leo natoa salamu tu. Nasema lugha ambayo. Maswali na majibu juu ya volume 1 paragraph 210.
Kifungu cha 210 maswali na majibu.
Haya. Jamani, huu ni ujumbe wa Branham. Ndio maana tunataja. Najua huko hapo wanaangalia. Najua huko hapo wanasikiliza.
Mtandao.
Najua hilo.
Amen.
Nataja ili wawe shahidi. Nachosema nabii amesema. Okay.
Ebo.
Now what is the seal of the living God?
Sasa muhuri wa Mungu aliye hai ni nini?
Ni nini? Kwenye kanisa. Tembea kwenye Laodikia. Dada, tengeneza nywele. Wandugu, kaeni vizuri. Hicho ndicho wanachojaribu. Hiyo ni kusugua matairi.
Yes, sir.
Hiyo ni kusugua nini?
Matairi.
Katika ujumbe wa kuchomoza kwa jua. Watu wanajua kusugua nini? Matairi.
Yes, sir.
Kusafisha bodi. Hapa hatusafishi bodi. Brother mwananena, kuna kijana ambaye dada alikuwa anatafuta mtu atakayemwoa, akamwambia afadhali uolewe na mtu aliyevaa vazi na ngozi ya fuko, ananuka kama kicheche, lakini amejaa roho.
Amen.
Sisi hatusugui matairi, nuka kama kicheche. Haleluya, lakini umejaa roho.
Amen.
Haleluya. Oh, if that I ain't biggest preacher this part in the world today, the same this keeping the Sabbath day.
Ehe. Kama huo si mzozo mkuu ulimwenguni siku hizi. Wengine husema ni kuadhimisha siku ya Sabato.
This is Branham. Huo ndio mzozo ulio kwenye kwa wa ujumbe wenyewe. Alafu kama nabii alivyosema ni ulimwenguni. Huu hapa ndugu Caleb.
Yeah.
Ni kuadhimisha Sabato, ni kufanya hivi, ni kufanya hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi akakaa. Na unaweza kwenda kwenye kanisa linapinga kwa ukali. Na kwambia nilienda kwenye mkutano, Mungu hakimu wa mbingu na nchi. Na wale waliokuwa kwenye mkutano watakaposikiliza kwenye mkutano watasema, anainuka mtu anasema the seven seal the open.
Muhuri wa saba umefunuliwa.
Anainuka mtu anasema no, the seven seal no open.
Mwingine anasema la, muhuri wa saba hujafunuliwa.
Watu wale wanaosikia muhuri wa saba umefunuliwa wanajazwa. Watu wale akiinuka anayepinga haujafunuliwa nikasema Mungu hii ni pepo. Na usikae uniite mahali pa namna hii. Mimi ni shahidi.
Amen.
Jamaa barikiwe. Kwa hiyo kanisani kama mtu ana roho. Sasa hivi hapa nikileta mpinzani, nikamleta hapa anayekosoa haya haya na anajua nabii amenena, atapinga, na watu wale wale walikuwa wanasema amina saa hii ninaposema saa ile ile nao watasema amina. Mzozo ule
Ule.
kwa lugha nyingine niseme ni demokrasia imeingia kanisani.
Siasa.
And some say it is found in this,
Hallelujah. Wengine husema ni kuadhimisha Sabato na wengine husema ni kufanya hili na lile.
and that, but the Bible said that the Holy Spirit is the seal of God.
Lakini Biblia ilisema Roho Mtakatifu ndiye muhuri wa Mungu.
Is that true?
Je, ni kweli?
Is that true?
Je, ni kweli?
Na kama umetiwa muhuri na Roho wa Mungu. Nilikuwa nasikiliza ujumbe Branham, tulikuwa dada alikuwa ameplay ujumbe hapa. Anasema kama umetiwa muhuri na Roho wa Mungu, utaamini kila ahadi, hutagombana na ahadi. Kwa hiyo muamini hatagombana na nini?
Ahadi.
Muamini hatagombana na nini?
Ahadi.
Sasa tuna waamini wanaogombana na nini? Hao ni church member.
Wafuasi wa kanisa.
Hao ni church nini?
Wafuasi
Hallelujah.
Muhuri wa kanisa lenye sifa saba ni Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Na hizi sifa saba ni mtu anapaswa awe nazo. Jehova barikiwe, ili atiwe muhuri, ili aweze kuishi kwenye Edeni ya shetani na aishi mbinguni.
Amen.
Sema nisema Kiswahili.
Amen.
Efeso chapter 4 verse 30
Waefeso 4:30 inasema
says, "Grieve not the Holy Spirit of God, whereby you are sealed until the day of your redemption." See,
Waefeso 4:30 inasema msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu ambaye mmetiwa muhuri hadi ile siku ya ukombozi wenu.
all right, it is the Holy Spirit.
Unaona vema, ni Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kama umetiwa muhuri, usihuzunishe.
Amen.
Na kama una huyu roho, mchungaji wako anaweza asiwe na roho. Hivi mshirika anaweza kuwa na roho, mchungaji asiwe naye? Ngoja nikusomea Agano la Kale. Ana alikuwa anamwaga moyo wake kwa Bwana, anaambia Mungu, ukinipa mtoto ninakuahidi Bwana, nitamleta kwenye nyumba yako. Mungu akue hapa, naomba tu unipe, uniondolee aibu ya kutukana na wanawake wengine na nini na nini. Eli asiye na roho akamwambia utalewa mpaka lini?
Hey.
Kwa hiyo unaweza ukawa na roho alafu mchungaji wako asiwe na nini? Sasa inabidi tunyoshe maelezo.
Amen. Yes, sir.
Jina la barikiwe.
Amen.
Yeye anaweza kukuweka kwenye utaratibu. Mungu akamkamata kwa maombi yako. Bwana nataka roho. Akaleta ujumbe wa kukuambia takaswa, hesabiwa haki kwa imani, kaa ngoje roho. Yeye anakamatwa kulingana na Mungu alivyokusudia. Alafu yeye mwenyewe hana hicho kitu.
Amen.
Hicho kitu, hicho kitu ana andiko, ana nukuu.
Hana. Hana.
Haleluya! Yeye kazi yake anaona kama ninavyofanya hapa, anajisikia sasa I feel good. Nimehubiri Mungu.
Ndio.
Mungu amesikia. Mungu alitumia kichaka. Mbona kichaka akikusema Mungu amenitumia? Mungu alitumia upepo wa kisulisuli. Mbona upepo wa kisulisuli hakujisifu? Mungu anaweza kutumia chochote. Anaweza kutumia mawe, anaweza kutumia wahanga, anaweza kutumia chochote. Kitu cha msingi ni wewe uwe na roho. Sasa anaweza akawa mchungaji hana roho kabisa, wala hajawahi kukutana na tukio la Roho Mtakatifu kabisa,
Amen. Exactly.
ila ana ndoto. Nebukadneza alikuwa na ndoto, lakini hakuwa mchungaji, lakini hakuwa na roho.
Ah.
Ndoto zimeahidiwa Yoeli 2:28, siku za mwisho utamwagia watu wote roho yangu, wana na binti zenu wataota ndoto. Kwa hiyo ulimwengu wote wanaota nini? Na wanajivunia ndoto. Sijivunii ndoto, najivunia Kristo, tumaini la utukufu ndani ya maisha yangu, na kama simpati hata na ndoto sitaki.
Amen. Amen.
Sasa ukimpata mchungaji ambaye hana roho, andiko hili atalikubali, akija kwa hili atalikataa, kwamba mtu anaweza kufanyika roho. Cha kwanza anajishusha. Jana alikuwa anatukana, jana alikuwa anakunywa pombe, jana alikuwa anaongea na nyumba ndogo, jana alikuwa anadanganya kwenye mtandao. Kweli huyo ni roho wa Bwana? Hakuna mtu mwenye roho. Kitu atakachosema hakuna nini, anajinena yeye.
Yes, sir.
Lakini Roho Mtakatifu, nisikilize brother, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Aliyeandika Biblia hii hawezi akapinga neno lake. Roho Mtakatifu, jina la Bwana libarikiwe. Aliyesema kwenye Agapawaisi hawezi akapinga nukuu hata hii. Roho Mtakatifu nitetea neno lake.
Amen.
Yeye ni shahidi wa neno, na shahidi ni aliyekuwepo kwenye tukio.
Yes, sir.
Kwa hiyo tukio la Sunset lilikuwepo, tukio la Matendo 2:38 lilikuwepo, tukio la Matendo 1:8 lilikuwepo kabla dunia kuwekwa misingi.
Got it.
Kwa hiyo mimi ni shahidi wa neno lote. Kigusa Agano la Kale, mume wangu. Kigusa Agano Jipya, mimi.
Amen.
We walk, we walk,
Walking in the light. Walking in the light. Walk, walking in the light.
In the light, walk, we walk, we walk in the light, walk, we walk, we walk in the light, walk in the light of God. Ninatembea, ninatembea, tembea nuruni, ninatembea, tembea nuruni mwake, ninatembea, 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 tembea nuruni, ninatembea nuruni mwake. Oh, tembea, tembea, tembea nuruni, tembea, tembea, tembea nuruni, tembea, tembea, tembea nuruni, ninatembea nuruni mwake. Ninatembea. We walk in the light, walk, walk in the light, walk in the light of God. Walk, walk, we walk in the light, walk, we walk, we walk in the light, walk, we walk, we walk in the light, we walk in the light of God.
Say.
Haleluya!
Hallelujah.
Shetani akisema, akisikia unasema natembea kwenye nuru ya neno.
Praise the Lord.
Yaani hasira ya kwanza. Si amesema, sio amesema unatembea kwenye nuru ya neno. Anatafuta kilicho legevu. Ndipo anakwenda kuangushia nini? Hasira. Aangushie chochote anachoweza kwa hasira. Jehova wangu, you are creation, ni muumbaji. Anaweza kutamka jambo likawa. Mbingu yote ni yake, dunia yote ni yake, kuzimu kote ni kwake, mbingu za mbingu za mbingu ni zake. Je, atashindwaje na kuku shetani aliyemuua? Atashindwaje na ng'ombe aliyemuua? Atashindwaje na hiki alichokifanya? Yeye ni Jehova Jire.
Ni Mungu Baba.
Tembea kwenye neno, tembea mwendo wa mshindi. Tembea mwendo wa nini?
Amen.
Tembea kana kwamba duniani hakuna mwingine.
Amina.
Tembea katika wilaya kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Brother and sister, Shadraka alitokea wilaya nyingine, Abednego akatokea wilaya nyingine, Meshaki akatokea nyingine. Amri ya mfalme ni watu wasujudie sanamu yake. Haleluya!
Amen.
Shadraka akakutana na Abednego na nani, wote wanasaiwa na mfalme. Shadraka akajibu, amri ya mfalme msujudie wakati santuri na sanamu zitakazopigwa na nyimbo na zezezi.
Hallelujah.
Waebrania wenzenu wengine wamefanya nini? Sijali wengine wanasujudia, sijali wengine
Amen.
Yes, sir.
wanakubali. Jibu ni mimi sisujudii. Shadraka alisema kama ndivyo, sisi hatutasujudia. Mungu wetu aweza kutuokoa. Mfalme Ahasuero, mfalme Nebukadneza akakasirika uso, akawa mwekundu kama mwanamke aliyejipodoa.
Amen.
Yes, sir.
Haleluya! Sijali utafanya shetani akasirike mara ngapi. Jibu ni kutetea neno lako. Atakaye kupeleka kwenye jaribu, yule mfalme, yule askari aliyejaa, atakaye kubeba kama kikaratasi, kifo alichotaka ufe, yeye atakufa.
Amen.
Alafu Mungu atakuja kwenye tanuru la moto.
Amen.
Mungu atakuja kwenye ugonjwa. Mungu atakuja kwenye mateso.
Hallelujah.
Mungu atakuja kwenye kisiwa cha majoka, atakuokoa. Kwa nini?
Amen.
Yeye ni Yehova, naye hupatikana wakati wote, wakati wa
Amen.
Hallelujah.
Injili ya Bwana.
Oh, sitaionea mimi Injili.
Haya haya, sitaionea haya Injili ya Bwana,
Come on. Injili. Oh, sitaionea haya mimi ya Bwana, sitaionea haya.
sitaionea haya Injili ya Bwana,
Sitaionea haya Injili ya Bwana, sitaionea haya Injili ya Bwana.
Injili ya Bwana, oh, Injili ya Bwana.
Sita, sita, sita na sita ka nimwonee Bwana haya.
Yes, sir.
Sita mwonea neno haya na sita ka nilionee neno haya kuliko hivyo Mungu anionee maisha haya.
Amen. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu abariki sana.
Mungu awabariki.
To go the scripture.
Sasa tuende maandiko.
Yes. St. Luke 17 verse 29 and 30, and Hebrew chapter 1 verse 1 and 2, and St. John chapter 14 verse 17 and 20, and St. John chapter 1 verse 14.
Amen. Luka Mtakatifu 17:29 hadi 30. Yohana Mtakatifu 14:17 hadi 20. Waebrania 11:1 na 2.
Chapter 1 verse 1 and verse 2.
Waebrania 1 mstari wa kwanza na wa pili, na kisha Yohana Mtakatifu 1:14.
Okay.
Amen.
Stand up.
Sasa tusimame,
We shall end.
tuinamishe vichwa vyetu kwa neno la Bwana.
Baba yetu wa thamani, ninakupenda. Siwezi kusema tunakupenda kwa sababu amri ya kwanza ilisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Nami Bwana nakupenda na ninapenda neno lako lote.
Thank you.
Kumpenda mtu ni kupenda maneno yake.
Amen.
Mke anapompenda mume ni anampenda maneno yake. Kwa hiyo bibi harusi analipenda neno lako lote.
Hallelujah.
Tuko hapa asubuhi ya leo Bwana, tulikuwa tu tunajaribu kutoa salamu, lakini nashukuru kufurika kwa Roho kusiko kwa kawaida.
Hallelujah.
Nalibariki jina lako na kulitukuza Bwana. Naamini kila pepo aliyekuwa amekuja wa magandamizo wa uonevu, pepo ya Antikristo, pepo za aina zote, ninaamini ya kwamba Mungu, shetani amekimbia, kwa sababu moto hauwezi kustahimili. Baba yetu Mfalme, tunakupenda asubuhi ya leo. Tunakutarajia wewe jukwani kama ulivyo kwako, utufunulie siri ya wewe kuzaliwa, siri ya wewe kufunuliwa, siri ya wakati huu. Bwana, nisema tu nazo salamu, lakini mimi sijui, mimi nasema tu kama mimi, na usiachukue maneno yangu, bali utimilifu wote wa uungu uje kwa jinsi unavyotaka wewe.
Amen.
Lilo kusudi lako likapate kutimizwa na kusudi lako likapate kujulikanika na siri yako ikapate kufunuliwa.
Amen, Lord. Amen. Amen.
Walio vipofu kawape kuona, walio gizani mwanga ukawazukie, wasioiona nuru, nuru ikawakute.
Amen. Amen.
Waliojihesabia haki waonyeshe wao si kitu. Na Bwana, bibi harusi ukazidi kumtukuza na kumfanya ang'ae zaidi na zaidi. Baba yetu, tutaondoka njiani, tutakupisha. Si kazi ya kondoo kupigana na mbwa mwitu, ni kazi ya mchungaji kupigana na shetani. Kwa hiyo Bwana, sisi hatujui kupigana na shetani, wewe ndio utajua utapigana na shetani, kwa sababu atainua hila za jinsi gani. Lakini tunajua Bwana, wewe ulisema mpigeni naye atawakimbia. Nasi hatumtaki shetani wala hila zake. Najua shetani yeye kazi yake huharibu pando. Kama pale mwanzo ulipopanda, adui naye alikuja akapanda kifichifichi. Aliko Yesu na shetani yuko. Kwa hiyo sitajua shetani ni nani, ila nakujua wewe. Petro alitaka kuelewa shetani ili amchinje upanga, lakini akafunika na upendo wa Agapa. Mfalme, nakuomba asubuhi ya leo kwamba utaenda kuwatania mkutano, utabariki walioko huku, hao walioko huku, wote walio hukapo, walioko huku, kila mmoja ataenda kuponywa, kwa sababu wewe utalitetea neno lako na kulifanya ni kweli, na ni ule jana, leo na hata milele.
Wagonjwa wote. Amen. Amen.
Ubariki usomaji wa neno, ubariki kila mshiriki aliye katika mwili wa Kristo kote ulimwenguni. Ni katika jina la thamani la Bwana Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu abariki.
Amen.
Bride say amen.
Harusi sema amina.
St. Luke chapter 17 verse 29 and 30.
Luka 17, 29 na 30.
Speak Swahili.
Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Lakini siku ile Lutu aliyetoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka.